Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amemwamrisha katibu katika wizara ya ugatuzi mhandisi Peter Mangiti, mkurugenzi mkuu wa huduma kwa vijana NYS Daktari Nelson Githinji pamoja na mfanyibiashara Benson Gethi Muchemi kufunguliwa mashtaka kufuatia sakata ya ufisadi katika huduma ya vijana yani NYS. Mashtaka hayo ni kutokamana na ulipaji uliokuwa na dosari kupitia mfumo wa kisasa wa IFMIS katika wizara ya ugatuzi. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Katibu katika Wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti na mkurugenzi mkuu wa NYS Nelson Githinji watafunguliwa mashtaka kufuatia kashfa ya ufisadi katika miradi ya NYS. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Keriako Tobiko amesema wawili hao pamoja na mfanyabiashara Benson Gethi Muchemi waliwashurutisha maafisa wa kupambana na ufisadi na kutishia kuwachukulia hatua iwapo wataripoti njama ya kutapeli huduma ya NYS. Mangiti alifika mbele ya tume ya EACC kuhojiwa kuhusiana na kutoweka kwa shilingi milioni 791 kwa njia ya kutatanisha. Aidha, alitarajiwa kutoa mwangaza zaidi kuhusu ununuzi wa vifaa katika Wizara ya Ugatuzi kwa bei iliyoonekana kuongezwa maradufu. Maafisa katika idara ya NYS watakaofunguliwa mashtaka kwa tuhuma za wizi ni pamoja na Regina Mungai, Frederick Okelo Nachiche, Josephine Kabura, Peter Omari Otuoma, Henrik Nyongesa miongoni mwa wengine. Tobiko pia ameelekeza tume ya EACC kuanzisha shughuli ya kurejesha mali ya umma iliyoibwa na washukiwa hao. Jeff Kirui, KTN Leo.
Kwingineko, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imesema kuwa itafanya ukaguzi wa stakabadhi pamoja na fedha za maafisa wa umma katika kaunti tofauti nchini. Haya yanajiri wakati gavana wa Machakos Alfred Mutua akifika katika tume hiyo kutaka kufanyiwa ukaguzi na vile vile maafisa wake. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Jinamizi la ufisadi limeonekana kuliandama taifa la Kenya kwa muda, sio katika serikali ya taifa bali hata katika kaunti tofauti humu nchini. Kufuatia hali hiyo, mapema hii leo gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua amefika katika afisi za tume ya EACC pamoja na baadhi ya wabunge kutoka Ukambani kuwasilisha stakabadhi maalum. Stakabadhi hizo zilihusisha akaunti ya benki, vitambulisho na mali ambayo afisa yote katika kaunti hiyo anamiliki.
We will go for others who have not volunteered to come. So let the others be ready that we are on the way, and we will definitely subject each and every county to this.
Mtu anaingia kwa serikali hana kitu, miezi michache inayokuja, mwaka mmoja amejenga nyumba kubwa, amenunua magari ya kifahari, watoto ni wao wametumwa ng'ambo, wanasoma. Hizo fedha amezitoa wapi? Lazima tuchunguze. Kama afanyi biashara ni ule mshahara wake mdogo, lazima awe anaiba fedha za mwananchi.
Hata hivyo, kati ya stakabadhi hizo hazikuwepo za naibu gavana Bernard Kiala ambaye kwa muda ameonekana kuwa na msimamo tofauti na gavana Mutua.
Yule ambaye pengine amekataa kulete, sijui kwa sababu gani, ni naibu wangu Deputy Governor Bernard Kiala ambaye sijui anaficha nini, hakuweza kulete, hakuweza kupeana karatasi zake. Kwa hivyo ukiona imekosekana sio kwa sababu tumeificha, kwa sababu amekataa kulete.
Na je, mali yake binafsi?
I filled my wealth declaration forms and looked at my money. I've realized because I've been so busy with Machakos, I've not really been doing my businesses, and I've actually become poorer as governor than I was before.
Wabunge waliokuwepo hata hivyo walidokeza kuwa wako tayari kufanya ukaguzi wa mali yao.
I don't think now it should be only Machakos County, because he has really given us a benchmark as a way forward. I want to challenge my governor, all the governors and every other public servant.
The person is corrupt. It doesn't matter whether he is a president or he is a cleaner within our country. It must be taken and everybody must be held responsible.
Baadhi ya changamoto ilionekana kuikumba EACC imetaja kuwa mahakama, huku EACC wakikariri kuwa wataangazia maafisa wote wa umma.
Fighting corruption is not a slogan, and slogan and declarations are not enough. The noise we hear are not enough. In fact, in most cases, the most noisy people we listen to are the most corrupt people also in this country. They are the main drivers. Maybe the noise is about scaring actions away, but I don't think that will deter us.
Huku gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua akiweza kufikisha stakabadhi zake katika tume hii ya EACC. Tume hiyo imeweza kusema kuwa imeweza kukabiliana na kesi takriban 250 na sasa macho yote yanaangazia mahakama ya taifa la Kenya kuona mustakabali na hatma ya kesi hizo. Hussein Mohamed, KTN leo katika tume ya EACC, Nairobi.